Jambo mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Maisha ni Nyumba popote pale ulipo. Ni furaha iliyoje kukutana nasi tena katika mlolongo wa vipindi vyetu vinavyoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Karibu sana katika kipindi kwa siku hii ya leo. Leo kipindi hiki tumewakaribisha wenzetu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuweza kuzungumza nao hapa kuhusiana na msamaha wa riba ya ardhi ya pango ya malimbikizo iliyotolewa hivi karibuni. Kudadavua haya na kutuhabarisha mengi kuhusiana na msamaha huu, tuko na Dennis Masami. Yeye ni mkuu wa kitengo cha kodi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mimi ninayekualika kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshirikiana kuandaa kipindi hiki, karibu tuwe sote. Karibu.
Asante.
Umetupa taarifa kwamba na bango kama ambavyo linajionyesha hapa kwamba kuna msamaha ambao utatolewa kwa wananchi kuhusiana na riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi. Hebu tueleze hili likoje?
Ni kweli Wizara ya Ardhi kupitia waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula anawaarifu wananchi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha wa riba ya malimbikizo kwa wadaiwa wote wa kodi ya pango la ardhi. Nini maana yake? Ni kwamba mdaiwa yeyote wa kodi ya pango la ardhi aliye na malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi atasamehewa riba ili alipe deni la msingi. Kwa hiyo lipa deni la msingi usamehewe riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi.
Hapo awali ilikuwaje? Labda ungetupa historia fupi kidogo.
Kwamba wamiliki wengi wa vipande vya ardhi, wengine kutokana na sababu mbalimbali walishindwa kulipa kodi ya pango la ardhi. Hivyo walijikuta wana malimbikizo, wana deni kubwa la kodi ya pango la ardhi. Kila mwaka mmiliki wa kipande cha ardhi anawajibika au ana wajibu wa kulipa kodi ya pango la ardhi. Akishindwa kulipa kodi ya pango la ardhi, mwaka unaofuata anaanza kutozwa riba ya 1%. Wapo walioshindwa kufanya hivyo kutokana na sababu mbalimbali. Inaweza kuwa ni ugonjwa, anaweza kuwa matatizo ya kifedha au sababu zingine. Lakini kwa kushindwa kwake kulipa kodi ya pango la ardhi, mifumo yetu imeendelea kukadiria na kutoza riba. Sasa serikali ya awamu ya sita imeona itoe unafuu kwa wananchi wake, iwaondolee riba ili walipe deni la msingi. Na kwa kufanya hivi kuwaondolea mzigo na kuwawezesha wananchi kulipa kodi stahiki.
Hii kodi ambayo naizungumzia ya pango la ardhi, kwa takwimu ambazo mtakuwa mmezifanya ninyi wizara, limefikia kiasi gani hata ikapelekea sasa ile riba iweze kuondolewa kwa wale ambao wanatakiwa kulipa ili waweze kukamilisha madeni yao?
Ndio. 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 Naweza kutoa takwimu chache. Kwa mfano, takwimu za taasisi za umma na mashirika. Jumla ya taasisi 114 zilikuwa zinadaiwa kodi pamoja na malimbikizo ya zaidi ya bilioni 100. Kati ya hizo bilioni 78 zilikuwa ni deni la msingi, lakini bilioni 25 hivi au 28 ni malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi. Kwa sasa wameanza kulipa. Kumbe basi wizara kwa maana ya serikali pia itapata fedha nyingi kutoka kwenye taasisi, mashirika ya umma na watu binafsi. Nimejaribu kutoa mfano tu katika kwa taasisi na mashirika ya umma, bilioni zaidi ya 100, lakini bilioni 78 ni deni la msingi, bilioni zaidi ya 28 ni deni ambayo ni riba iliyotokana na malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi. Naweza kutoa mfano kupitia taasisi na mashirika ya umma. Jumla ya taasisi 114 hadi mwaka jana zilikuwa zinadaiwa takriban bilioni 78. Kati ya hizo bilioni 50 zilikuwa deni la msingi na bilioni 28 ni riba iliyotokana na malimbikizo. Kwa sasa taasisi hizo sasa zimepata unafuu, zimeanza kulipa deni la msingi. Riba tutaisamehe ya malimbikizo. Kwa hiyo unaona kabisa kwa taasisi tu za umma na mashirika ni zaidi ya bilioni 78 zinazodaiwa. Bado wananchi wote na wamiliki wote nchini. Kwa hiyo ni madeni makubwa ambayo kwa kweli serikali ikiondoa riba na ikawawezesha wananchi kulipa, serikali itakusanya fedha za kutosha.
Lakini unadhani lengo hasa la kutoa hii riba ni nini?
Kwanza haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Alisema Wananchi wanaodaiwa malimbikizo, ni vyema sasa sisi kama serikali tuangalie. Hiyo ni namba moja. Lakini la pili ni nia njema ya serikali ya awamu ya sita kupitia Rais Samia Suluhu Hassan kutoa nafuu kwa wamiliki na wananchi wake ili wapate uwezo wa kulipa kodi ya msingi, wasamehewe riba. Kwanza inatoa nafuu kwa wananchi, lakini pia inawezesha serikali kupata fedha au kukusanya kiwango au kodi iliyokuwa ni stahiki. Kwa hiyo haya yanakwenda sambamba. Kwanza ni kuwajali wananchi, lakini kingine pia ni kuiwezesha serikali kukusanya fedha ambayo kwa kweli kama mteja au mwananchi hangelipa kwa wakati, basi tungepata kodi hiyo. Sasa tunaitaka kodi hiyo, tunaipata kodi hiyo kupitia msamaha huu. Kodi halisi, deni la msingi linalipwa. Tunasamehe riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi.
Dennis, hebu tueleze msamaha huu sasa unakwenda kuanza kwa kipindi kipi?
Msamaha umeanza Julai mosi na utakwenda mpaka mwezi wa 12, mwezi Disemba. Katika kipindi hiki chote sisi Wizara ya Ardhi tutakuwa tukiwapokea wananchi wanaokuja kuomba msamaha wa riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi na kuchakata misamaha yao. Hiyo ndio kazi tutakayokuwa tunafanya na tumeshaanza kufanya na wananchi wameshaanza kujitokeza kuomba msamaha husika. Ninaweza kutoa takwimu kidogo zinazoweza kuonyesha namna mwitikio wa ulipaji wa kodi ya pango la ardhi unavyoendelea. Kwanza ninaomba nihusianishe vipindi. Kwa kipindi cha mwezi Julai mwaka wa fedha uliopita, wizara ilikusanya bilioni 11 katika mwezi husika. Lakini kwa mwaka huu Julai ya mwaka huu wa fedha, wizara imekusanya bilioni 12.4. Kwa hiyo kuna ongezeko la zaidi ya bilioni 1.4. Lakini mwezi uliopita, mwezi Agosti, wizara imekusanya bilioni 14.5. Kwa hiyo kila mwezi unaona baada ya tangazo la msamaha kiwango cha makusanyo kinapanda. Bilioni 14 katika mwezi mmoja sio fedha kidogo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mwamko utaongezeka na tunaweza kufikia makusanyo ya bilioni 20 kwa mwezi. Na hiyo ndiyo nia yetu, na tunatumia fursa hii ya kuongea na wananchi ili kuwakumbusha na kuwapa elimu na kuwafahamisha juu ya nia njema iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita.
Baada ya kutuambia haya, lakini unadhani msamaha huu unawalenga na wakina nani hasa? Na pia umetueleza baadhi ya taasisi na mashirika ambayo yanadaiwa, lakini vipi kwa upande wa wananchi, kati ya wananchi na hizi taasisi na mashirika, wapi ambao wameonekana kuwa na deni kubwa sana hata ikapelekea Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuweza kutoa msamaha wa riba ya kodi ya pango?
Kwanza na kama nilivyoeleza awali, haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na yanalenga wananchi, kutoa nafuu kwa wananchi, wananchi wanyonge, wananchi ambao wanadaiwa kodi pamoja na malimbikizo. Huu ni msamaha kwa lengo la kutoa nafuu kwa wananchi. Lakini wananchi ni nani? Wananchi pia hata taasisi mbalimbali zinazomiliki ardhi zimenufaika na msamaha huu. Na kwa kweli taasisi ni kundi dogo linalodaiwa kodi ya pango la ardhi. Wananchi, mashirika binafsi, wamiliki wa shule binafsi ni miongoni mwa wananchi au mwa wamiliki ambao kimsingi wanadaiwa madeni makubwa kuliko hata taasisi. Lakini fursa hii sasa itawawezesha wao kulipa kodi ya msingi na kusamehewa riba. Kwa nini? Baadhi ya taasisi nyingi zimekuwa na maeneo makubwa, zinamiliki maeneo makubwa. Baada ya ongezeko la riba, kodi hizo zimeonekana hazilipiki. Ukikaa na kodi kwa muda mrefu bila kulipa, malimbikizo yanaweza kazidi hata kodi ya msingi. Lakini kwa kupitia msamaha huu tunatoa fursa mpya ya kuwafanya wamiliki wa vipande vya ardhi kulipa kodi yao ya msingi na kuanza sasa upya kulipa kodi hizi kwa wakati. Kwa hiyo mzigo utakaokuwa umeondolewa utawapa nafuu na kuwawezesha wamiliki wa vipande vya ardhi kujenga utamaduni wa kulipa kodi ya pango la ardhi kila mwaka ili kuepuka malimbikizo ambayo sasa tunayasamehe.
Lakini pamoja na haya, unadhani ni kwa nini hasa wananchi wamekuwa na tabia ya kulimbikiza malimbikizo haya ya kodi? Sina shaka ninyi wizara hili mtakuwa na majibu nalo.
Ni kweli ziko sababu Kadha wa kadha. Moja ya sababu ni mwamko mdogo wa wananchi kulipa kodi ya pango la ardhi. Ni dhahiri watu wengi hawapendi kulipa kodi. Mifumo inayoweka ikiwa rahisi inawasaidia kulipa kodi. Naamini maboresho tuliyoyafanya katika wizara ya kuwawezesha wananchi kulipa kielektroniki yameongeza kasi ya ulipaji. Hapo awali walilazimika kupanga foleni na wengine walishindwa kupanga foleni na wakaacha kulipa. Kwa hiyo mazingira pia na miundombinu iliyokuwepo huko nyuma ilikuwa sio uwezeshi sana, lakini serikali imefanya maboresho makubwa, sasa ulipaji unaongezeka. Lakini sababu zingine, sababu ambazo kwa kweli kwa wakati mwingine ni changamoto za kimaisha zinazoweza kumkuta mtu. Labda mtu alikuwa anauguliwa au mtu alipata matatizo fulani ya kifedha au nini. Haya mazingira yote yanaweza kusababisha mtu asilipe kodi hiyo kwa wakati. Serikali ya awamu ya sita imeliona hilo, ndio maana imetoa msamaha huu kuondoa riba ili angalau wananchi wapate nafuu na waendelee kuishi kwa furaha katika nchi yao. Hiki ni kipindi maalum kilichotolewa na serikali kuanzia Julai mpaka mwezi Disemba mwaka huu kulipa kodi ya pango la ardhi. Baada ya hapo, wamiliki ambao hawatachangamkia fursa, mimi naiona ni fursa ya kuanza upya, ya kuwa mlipa kodi mpya, mlipa kodi asiye na malimbikizo. Baada ya hapo, kuanzia mwezi Januari, sisi kama wizara tutaendelea kudai kodi na kuwafuatilia wale ambao kwa kweli watakaidi kulipa kodi hizi kwa wakati. Watumie fursa hii vizuri na watumie msamaha huu uliotolewa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kuwa wanaondokana na malimbikizo na mzigo mkubwa wa madeni.
Lakini sasa tunaona wizara kupitia ninyi kitengo cha kodi ya pango mmeona ipo haja kuitikia mwito wa rais ambaye ameutoa kuweza kutoa iriba kwa wananchi ili basi waweze kulipa kodi yao kihalali kabisa na kwa wakati. Lakini sasa unaniambia zoezi hili litadumu kwa muda wa kutoka mwezi wa 7 mpaka Disemba. Januari tunarudi tena tunaanza kule kule kama zamani. Amuoni labda ipo haja kutokuwa na iriba kabisa? Inawezekana riba ikasababisha baadhi ya wananchi kuendelea kulimbikiza zaidi na zaidi, na hatimaye sasa wanakuja kuwa na mzigo mkubwa ambao hata rais aliona sasa atoe riba ili hawa watu waweze kulipa kodi yao inavyotakiwa.
Ni kweli ni swali zuri, lakini muhimu kufahamu ni kwamba kwanza sisi tunao wajibu wa kulipa kodi ya pango la ardhi kila mwaka. Hilo ni jukumu letu sisi wamiliki wa vipande vya ardhi nchini. Lakini sababu nyingine ni kwamba hili ni takwa la kisheria. Sheria inaelekeza kila mmiliki wa kipande cha ardhi kulipa kodi ya pango la ardhi kuanzia Julai mpaka Disemba bila riba. Ukilipa katika kipindi hicho hutozwi riba, ila riba inaanza kutozwa mwezi Januari ya asilimia 0.5. Na riba hii pia imepunguzwa katika mwaka huu wa fedha. Ilikuwa ni riba ya asilimia 1 kwa mwezi, sasa imepunguzwa hadi asilimia 0.5. Lengo ni nini? Ni kuwakumbusha na kuweka msisitizo kwa wananchi kwamba ni vyema wakalipa kodi hizi kwa wakati, na kwa kufanya hivyo ni kutekeleza pia sheria. Usipoweka riba, watu wanaweza wasilipe kodi na hawaoni kama kuna hatua ambazo serikali inaweza kuchukua. Ni vizuri kuchukua hatua kwa wale ambao hawatimizi wajibu wao. Lakini pia msamaha huu ni kuweka mwanzo mpya. Mheshimiwa Rais anatamani kuweka mwanzo mpya na tabia mpya, kujenga mfumo mpya wa kulipa kodi kwa wakati. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi ni kwamba watumie nafasi hii kuwa walipa kodi wapya, walipa kodi wenye rekodi nzuri ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kwa wakati.
Na hapa Dennis, ni kwamba wananchi hususan watazamaji wanaotuangalia hivi sasa watakubaliana nami kwamba lipa kodi yako kwa wakati, epuka usumbufu. Lakini kwa namna ya pekee sana, shukrani nyingi sana ziende kwa Rais wa serikali ya awamu ya 6, Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan, kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi chini ya uongozi wake Dr. Angeline Mabula, lakini pia naibu wa wizara hiyo Ridhiwani Kikwete na watendaji wote ambao basi imetoka juu kwa Mheshimiwa Rais, imekuja chini kwao, utekelezaji unafanyika. Ewe mwananchi, hakikisha unalipa kodi yako ya pango la ardhi haraka iwezekanavyo. Msamaha umetolewa na ndio maana Dennis yuko hapa kutueleza mengi kuhusiana na huu msamaha.
Tupate mapumziko. Tutakaporejea tuendelea na kipindi hiki. Kumbuka unatazama kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Mtazamaji, tunarejea tena na asante kwa kuwa pamoja nasi kwa kukitazama kipindi hiki Maisha ni Nyumba. Ni kipindi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na leo tuko na ndugu Dennis Masami. Huyu ni mkuu wa kitengo cha kodi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Wamekuja sasa na msamaha wa kodi ya pango la ardhi. Ametueleza katika sehemu ya kwanza ya kipindi chetu kabla ya kupata mapumziko, lakini yuko hapa kuendelea nasi hususan wakati huu kuweza kutueleza utaratibu ambao utatumika wa msamaha huu wa kodi ya pango la ardhi. Kumbuka ni msamaha uliotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu Dennis, utaratibu ukoje sasa?
Kigezo cha msingi cha msamaha huu ni kwamba unatakiwa kulipa kodi hii ndani ya kipindi cha miezi 6, kwa maana ya kuanzia Julai mpaka Disemba. Ukishindwa kulipa deni la msingi lote, sheria inaeleza kuwa itachukuliwa kama mtu ambaye hukuomba au kufanikiwa kupata msamaha huu. Kwa hiyo utaratibu wa utozaji wa kodi pamoja na malimbikizo, kwa maana ya ile deni la 400,000 ambalo lilikuwa lipo, litarejeshwa na utaendelea kulipa. Kwa hiyo hii ni fursa yenye masharti. Masharti ni kulipa deni lako la msingi ili usamehewe riba. Ukishindwa kulipa deni hilo, kwa kweli utakuwa umeshindwa kuchangamkia fursa ambayo imetolewa na serikali ya awamu ya sita. Tunawasihi wananchi, pateni masharti ya msamaha ili muepuke mzigo mzito ambao mnao wa malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi.
Hii sheria ambayo unatutajia, hebu tuiangalie. Ni sheria ipi, kutoka kifungu kipi na sehemu gani katika sheria zetu?
Ndio. Serikali ya awamu ya sita katika mwaka wa fedha wa 2021/22 kupitia sheria ya fedha, sheria ya ardhi ilifanyiwa marekebisho katika kifungu cha 33 kifungu kidogo cha 13 na kifungu cha 14. Kifungu cha 13 kinaeleza Mheshimiwa Waziri wa Ardhi baada ya kushauriana, baada ya kupeleka mapendekezo kwa Waziri wa Fedha, Waziri wa Fedha atasamehe riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi. Kifungu kidogo cha 14 kinampa mamlaka Waziri wa Ardhi kutengeneza kanuni zinazoongoza utoaji wa msamaha wa kodi ya pango la ardhi. Kodi na maanisha malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi. Hivyo kanuni za utekelezaji wa msamaha wa riba zimeshaandaliwa na Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo kanuni zinaeleza kwamba katika kipindi hicho mmiliki wa kipande cha ardhi atawajibika kulipa deni la msingi ili asamehewe riba. Kwa hiyo huu ni msamaha. Hii ni msamaha ambao umeweka masharti ya mteja au mmiliki wa kipande cha ardhi kulipa deni lote la msingi ili asamehewe riba ya malimbikizo.
Katika hili la msamaha wa riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi, matarajio yenu wizara ni yapi?
Ndio. Kwanza, matarajio yetu sisi kama wizara kwanza ni kuiona hiyo nafuu kwa wananchi wa Tanzania. Hiyo matarajio yetu kwamba kwa kweli maelekezo kwanza ya Mheshimiwa Rais yatakuwa yamefanyiwa kazi, lakini matarajio yetu ni kwamba hiyo nafuu itawafikia wananchi wengi, watanufaika na msamaha wa riba iliyotolewa. Lakini kingine, tutajenga utamaduni mpya wa ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kwa wakati. Lakini cha tatu na ndicho kwa umuhimu, tunatarajia mapato yaongezeke, makusanyo yaongezeke. Ukiondoa riba unamwezesha mwananchi kulipa deni la msingi. Kimsingi hiyo ndiyo kodi ambayo tuliistahili sisi kama serikali. Riba ni adhabu. Sasa tukiondoa adhabu tukakusanya ile deni la msingi, kimsingi tumekusanya mapato halisi yaliyopaswa kukusanya. Ni kipindi tu hatukukusanya kwa wakati, lakini kwa kuondoa riba tunasababisha hata kodi ambayo hatukuikusanya kwa wakati tuikusanye. Kimsingi makusanyo ya kodi ya pango yataongezeka kama ulivyoshuhudia. Nimetoa takwimu mwezi uliopita, mwezi Agosti, tumekusanya bilioni 14.5 na bado tuna miezi miwili tu tangu tumetangaza msamaha na kutoa elimu na kutoa taarifa kwa wananchi. Wengi sasa ndio wanapata taarifa na kufahamu. Tutatumia vyombo vya habari kufikisha ujumbe. Tunaamini wananchi wengi wakipata habari kupitia vyombo vyetu kama TV, redio na television, kwa kweli mwitikio utakuwa mkubwa na serikali itakusanya kiasi kikubwa cha fedha.
Lakini katika zoezi hili mmekumbana na changamoto zozote? Na kama ndivyo, wizara mmefanya nini kuweza kuziepuka changamoto hizi na hata kuweza kuziepuka zile ambazo zitakuja labda kujitokeza katika miezi hii iliyosalia ya msamaha huu ambao umetolewa?
Kwanza, hatuna changamoto kubwa kwa sababu hili ni jambo jema na limepokelewa vizuri na wananchi. Lakini muhimu kuliko lote ni kwamba bado hakujawa na uelewa wa kutosha na namna ya kukidhi vigezo vya msamaha huu. Wananchi wengi wanadhani kwamba riba imeshaondolewa. Hapana, sharti lipa deni la msingi ili riba iondolewe. Kwa hiyo wajibu wa kwanza ni sisi kulipa deni la msingi, alafu wizara iondoe riba, serikali iondoe riba. Kwa hiyo wananchi wengi wanakwenda katika madirisha yetu ya ukadiriaji, wakipewa makadirio, zile assessment, wanakuta zina malimbikizo. Wanasema, mimi tumetangaziwa kwamba tayari tumeshasamehewa riba. Hapana, sisi tumetangaziwa tulipe deni la msingi ili tusamehewe riba. Kwa hiyo ni watoe shaka wananchi, ukikuta deni lako lina malimbikizo, hujue wewe sasa ndio umepata sifa ya kuomba msamaha. Na kwa kufanya hivyo unatakiwa kuomba control number ya deni la msingi pekee, ulipe. Kisha lipa lote, jaza fomu, tuachie kazi ya sisi kuondoa riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi.
Kwa hiyo anapofika katika ofisi zenu, kuna sehemu ambayo inamuonyesha hili ndilo deni lako la msingi na hii ndio riba.
Ndio.
Ndivyo.
Assessment fomu yetu ya makadirio imetenga, inasema mpaka na idadi ya miaka na riba iliyoongezeka. Mwaka 2013 ulikuwa unadaiwa kodi ya msingi shilingi kadhaa, riba iliyoongezeka ni kiasi kadhaa. Mifumo yetu inachakata vizuri na ni ya haki, na kama kuna changamoto zozote tuko tayari. Kama kuna makosa yoyote tunarekebisha. Kama kuna shida yoyote, kuna takwimu hazikuingizwa ulilipa na tunahitaji kuuisha hiyo kumbukumbu ili upate deni lako sahihi, ni kazi ya watoza kodi na tunaifanya kila siku, tunawakaribisha. Changamoto yoyote tunatatua ili ulipe deni la msingi, tukusamee riba ya malimbikizo. Mimi binafsi natamani kupitia taarifa hii wananchi wengi wapate taarifa na wachangamkie fursa hii ya msamaha wa riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi. Furaha yangu ni kuona nafuu iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan inawafikia wananchi, hasa wananchi wanyonge. Taarifa hizi ziwafikie hata wananchi walioko katika wilaya mbalimbali nchini. Natamani pia baada ya msamaha huu wamiliki wengi wajenge utamaduni wa kulipa kodi ya pango la ardhi ili kuondokana na riba ambayo ni mzigo na ni kikwazo katika ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kila mwaka.
Lakini Dennis, kama ulivyoeleza, mnatamani taarifa hizi ziwe zimewafikia wengi, hasa kuna maeneo ambayo labda wakati huu wao watazame kipindi hiki au ana mambo ya mawasiliano na mitandao hii kuangalia na vitu kama hivyo, hawajapata kufahamu msamaha huu. Wizara mmejipangaje au mmefanya nini kwa hawa?
Ni swali zuri. Kwa kweli tumeanzisha kampeni maalum ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kwa maana ya deni la msingi ili kusamehewa riba. Tunazo flyer mbalimbali tumetengeneza, tunavipeperushi ambavyo tumevitengeneza na tunavisambaza nchini kote, wilaya zote na mikoa yote. Lakini tunaenda katika vipindi vya redio na television. Tunatoa elimu hii na kuwafikishia wananchi ujumbe. Utazingatia wizara yetu iligatua utendaji. Sasa hivi utendaji wetu kwa maana ya ofisi za kamishna ziko kila mkoa. Kwa makamishna wasaidizi wa ardhi nchini wanafanya kazi ya kutoa elimu katika kila mkoa na kila wilaya. Tunao maafisa ardhi kila wilaya. Kazi hii ya kutoa elimu tumewakabidhi. Cha kwanza tulichofanya ni kutoa elimu kwanza kwa maafisa wetu. Tumemaliza. Na sasa tunaanza kampeni maalum. Na tutazindua pia kampeni ya msamaha kila mkoa. Kila wiki tutakuwa na mkoa ambako kwa kweli kama wizara tumeenda kuona ambavyo wananchi wamechangamkia fursa hii ya msamaha wa riba. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Tumepanga vizuri na tutatumia pia vyombo kama hivi kufikisha ujumbe. Na kwa kweli kila Mtanzania atapata taarifa. Tunaamini.
Mtazamaji, kama bango ambavyo linasomeka, Waziri wa Ardhi anawataarifu kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa unafuu kwa wananchi wote wanaodaiwa kodi ya pango la ardhi kulipa deni la msingi ili wasamehewe riba ya malimbikizo ya kodi la pango la ardhi. Mwisho wa msamaha huu ni Disemba 31. Ndio tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Tunakushukuru sana Dennis Masami, mkuu wa kitengo cha kodi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kuja basi kutoa elimu hii kwa watazamaji wetu.
Nakushukuru.
Karibu tena wakati mwingine.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa kipindi hiki, mimi ninayekuaga kwa niaba yao naitwa Domina Rwemanyila. Panapo majaliwa, usikose kuungana nasi juma lijalo.